Kumbe hatukujua kama mwaka huu ni mahali patakuwa pakubwa sana pa kuheshimika, na benki imejengwa pale. Sasa nasema mimi ni mwenzenu kwa sababu nilizaliwa hapa. Hata mngenikaribisha kwa namna fulani kwa kunipa chochote kwamba mchungaji wetu kumbe ni mtu wa Chilipamwao. Lakini ngoja nisichukue kitu chochote hapa, nisichukue muda mrefu, tumkaribishe mtu mmoja tu kwa heshima aje atuambie yote aliyo. Tumefurahi kuwaona kwa kweli, mioyo yetu imefurahia. Karibuni sana sana, tunawakaribisha kwa moyo kabisa.
Haleluya. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama umetembelewa na wageni, si basi shangilia. Haleluya. Amen. Leo ni siku nzuri sana ndani ya kanisa la Bonde la Baraka. Tumetembelewa na wageni wetu, lakini wenyeji wetu, maana wao ni vichapa mwao. Sasa hao ndio wenyeji, lakini leo ni wageni rasmi. Kwanza tu vitu walivyoweka mimi leo wananitisha na wafahamu, lakini leo ujio wao ni wa tofauti sana. Nafikiri waliwasiliana na mtumishi wa Mungu, maana naye mkimuona kule leo ni hatari kweli kweli, lakini yote haya ni kwa utukufu wa Mungu. Kiukweli ratiba yetu watumishi wa Mungu leo iko tight sana, lakini kwa heshima hii ambayo mmetupa kuwepo hapa kanisani, yawezekana yuko mtu ambaye ameteuliwa kusema kwa niaba yenu.
Humu. Wangapi wanajua kama nimezaliwa humu? Wapendwa, kwa majina anaitwa Niko Mali Mtandala, lakini wengi wananitambua kwa jina la Niko Jomba, mtoto wa Mama Niko. Tulioko mbele yenu ni baadhi ya wanachama wa Chilipamwao Tunduma, na mimi ndiye mwenyekiti wa Chilipamwao Tanzania nzima. Wapendwa, tumekuja nyumbani kwa nia moja. Nia ya pili ni ya ziada. Nia kubwa, tumekuja kumshukuru Mungu. Shukrani yetu ilikuwa inatanguliwa na aibu. Leo tumekuja kumshukuru Mungu tukiwa na furaha, lakini isiyo na aibu kama ilivyokuwa mwanzo. Ninyi ni mashahidi, lakini niwape pole wote mlioshiriki katika ujenzi wa nyumba mpya inayovutia, inayopendeza. Mchungaji baba yangu, kwa sisi ambao umri haujaenda sana, sasa hivi hata picha zimeongezeka, zile ambazo watu wanapiga nje ya kanisa. Mnajua zile picha mabinti wanapigaga tu miguu wanapindisha hivi, eh? Sasa hivi ukiangalia kwenye status zimeongezeka sana. Kwa nini? Jengo linapendeza. Mchungaji babangu, wakati kale kajengo kengine, kale kajengo kalikuwa kanamtukuza Ibilisi. Wakati wa kale kajengo kengine kale, kumbe kamepitwa na wakati, alafu watu walikuwa wavivu kufanya maamuzi. Hongereni kamati ya ujenzi. Baba mchungaji, umesema wewe ni Chilipamwao. Sisi wenzenu tulikuwa tukipita huko tunasema hili jengo jipya limefanyika, halijaota kama uyoga. Kuna watu walikaa, watu wamejitoa, watu wametenga muda wao, sisi tunafanyaje? Mchungaji, sisi Chilipamwao pia tuna mpango wa kujenga.
Gorofa, uwanja tunao. Baraka zianzie wapi? Tumefikiria, tumeona baraka zianzie hapa. Wapendwa wana wa Mungu, tumepanga kufanya leo, tumeanza hapa kwa sababu ni nyumbani, lakini mtumishi Boni, naomba unisomee Isaya 43:26. Kuna watu wanahitaji wamwite Mungu katika mitihani ya watoto wao. Tunaomba waungane na sisi ili wakapate nyumba. Wale ambao wamepanga kwa muda mrefu kama sisi ambavyo tumepanga kwenye maeneo ambayo tunafanyia mikutano, Mungu akazifanye nyumba zetu kupitia madhabahu hii. Wale ambao wakati mtumishi wa Mungu Boni ataenda kutuongoza kwenye maombi ya kupata nyumba kama sisi ambavyo tunahitaji kupata ukumbi, wale ambao ni wapangaji, wale ambao watoto wao wamefanya mitihani ya form 4 na form 6 wanahitaji matokeo, waje tushirikiane nao wakati mtumishi wa Mungu Boni anasoma neno la Mungu. Karibu.
Amina. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, maneno ya Mungu yanasema, unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Kuja kumkumbusha Mungu. Mungu wetu anahitaji kukumbushwa, na sisi kama wanawake tumekuja kumkumbusha ili tupate jengo letu. Mungu hachelewi wala hawai. Kwenye hili tunaomba Mungu atuwaie sisi, lije kwa wakati wa kwetu sisi, ili Mungu ajidhihirishe na tumtukuze Mungu. Wapendwa, hatujaja mikono mitupu. Wakati tunafikiria kujenga, tukasema madhabahu hii ipo kwenye ujenzi. Tumekuja na kiasi cha shilingi milioni 1 kama Chilipamwao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unajua.
Kwa mtumishi wa Mungu amesema niweke mikono juu yao, na ni ratiba yangu imebana na nataka kuhubiri hapa. Naomba sasa hivi tuende ofisini nikawaombee. Mimi sina neno la kusema na najua maombi yangu yatatoa matokeo. Kwa kuwa kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Sasa mimi niondoke na hawa ndugu yangu Mwakabanja na katibu, mnapoendelea na ibada hii, mimi nikawaombee. Si mnyimi wa baraka. Baraka za Bwana hutajirisha wala hazichanganyi na huzuni. Kwa hiyo karibuni ofisini kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina kamili naitwa Tino Jafari, ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Tunduma Chilipamwao. Leo tulikuwa tumekuja kuabudu katika kanisa la Bonde la Baraka kwa mchungaji Sichembe. Lengo la kuja hapa tulikuja kumshukuru Mungu. Tulikuja kutoa sadaka yetu ya shukrani kama Chilipamwao. Maana Mungu ametutendea mambo mengi sana makuu. Kwa sifa na utukufu lazima tumpe. Toka tulivyoanzishwa mpaka leo. Kwa hiyo tukaona ni bora tuje tushukuru shukrani na pia kuwasapoti wenzetu wapo kwenye ujenzi. Nadhani umeliona jengo linavyojengwa, jengo la kisasa. Wamejenga jengo la kisasa. Ni watu wameumia, lakini ni kwa ajili ya Mungu. Yote yamefanyika kwa ajili ya upendo wa Mungu.
Asifiwe. Shalom shalom. Kwa majina anaitwa Niko Mali Tandala na kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Chilipamwao Tunduma. Leo tulikuja kufanya support Ya ujenzi wa kanisa la Sichembe. Tumekuwa tukiona kanisa linajengwa, lakini kama sisi kama Chilipamwao hatujaishiriki. Leo ilimpendeza Mungu, tumekuja kushiriki kutoa kile ambacho Mungu ametubariki. Tumetoa kile ambacho Mungu ametubariki. Tumefurahi na mioyo yetu imekuwa na amani kuona kanisa ambalo ndio chanzo cha wokovu Tunduma likiwa katika hali ya kupendeza, hali nzuri, hali ya kuvutia. Nyumba ya Mungu inapendeza mno na wanaendelea na ujenzi. Tunaliona kanisa ambalo kiukweli lina utukufu wa Mungu. Na Mchungaji Obedi Sichembe ametupa maneno ya baraka, ametubariki, ametushukuru, ametupa historia yake, kwa nini yuko Tunduma, kwa nini alianzisha huduma ya Mungu, na amekuwa na shukrani za kumaanisha. Amekishukuru sana kikundi cha Chilipamwao, lakini akawa na neno vikundi vingine vifanye, sio kanisani kwake tu, hata kwenye makanisa mengine vifanye, kwa maana ya kuonyesha kwa nini hivyo vikundi viko Tunduma na vinamshukuru vipi Mungu. Lakini sisi kama Chilipamwao tuna ujenzi, tunafikiria kujenga ukumbi wetu wa ghorofa. Tukaona tutumie madhabahu hii ya kwa Obedi Sichembe ili jengo letu sasa liwe na baraka za Mungu. Tumefanya makusudi kwa sababu yeye Mchungaji Obedi Sichembe ndiye chanzo cha makanisa ya Kipentekoste Tunduma. Mbarikiwe na Bwana. Karibuni kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Karibuni kwa ajili ya kufanya ujenzi kwenye makanisa yetu tulionayo katika mji wa Tunduma na nje ya Tunduma. Mbarikiwe na Bwana. Shalom, shalom. Niwakaribishe watu wa rika zote, wa dini zote, wa vyama vyote, wa makabila yote kuja kujiunga Chilipamwao. Hatuna ubaguzi wa aina yoyote. Sisi hatushabiani na chama chochote. Tunawakaribisha kujiunga. Lakini masharti yetu ni rahisi sana. Uwe mtu safi. Ukishakuwa mtu safi, una sifa za kuwa mwana Chilipamwao. Kwa maana kwamba usiwe mkorofi, usiwe na makesi kesi yasiyo na maana, lakini usiwe, naweza nitumie neno hili, usiwe ni mtu ambaye umeshafukuzwa fukuzwa kwenye vikundi vingine. Hatupokei wale watu ambao wameharibu kwenye vikundi vingine kuja kwenye kikundi chetu. Tunapenda watu safi na ambao wameipenda Chilipamwao. Yes. Chilipamwao, nashukuru kwa kuniuliza hicho kitu. Chilipamwao sio wote ni wazawa. Ni wale watu ambao wanaishi Tunduma, wamekaa muda mrefu Tunduma, ndio ambao tupo hapo. Kuna tafsiri ambayo sio sahihi kwamba Chilipamwao ni wale waliozaliwa Tunduma. La hasha. Tunao watu ambao sio wazaliwa wa Tunduma, lakini tunao watu ambao sio wazaliwa wa Tanzania. Tuko nao Chilipamwao. Kwa mtu ambaye yuko mbali au kwa mtu ambaye yuko Tunduma anapenda kujua taratibu za kujiunga kwa sasa Chilipamwao, ana uwezo wa kunipigia kwa namba zifuatazo: 0754 527 590. Narudia 0754 527 590. Namba hiyo hiyo hata kwa WhatsApp ni namba hiyo hiyo. Kwa majina naitwa Niko Omari Ntandala, lakini wengi wanapenda kuniita Niko Jomba, mtumishi wa Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Fredi Mwashilindi, ni katibu wa Nizamu Chilipamwao. Sisi ni baadhi ya viongozi na baadhi ya wajumbe. Dhumuni letu kubwa ni kwamba tumeona hii kanisa ndio la kwanza na liko katika wazao wengi. Wazazi wetu wako hapa, mzee wetu mwenyewe wa kanisa ni mzee wetu wa kanisa, ni kama mzazi wetu, na ni kanisa ambao ndio wengi wana kikundi tumetokea pale na tukahamia kwenye madhehebu mengine, na kutokea ni jirani na yeye kama mzee hivyo tutambulisha kwamba yeye ni Chilipamwao mwenzetu, tumeamua kujiunga naye.
Kwa jina naitwa Sali Layton Kayange, ni mwanachama wa Chilipamwao Tunduma. Kama kikundi tumeguswa na ujenzi unaofanyika na bonde la Baraka, kama Chilipamwao tukajiona ni bora na hata sisi pia tujishike mkono kwa chochote tulichonacho, angalau tukashiriki ujenzi wa eneo lile. Neno langu kwa ndugu wanachama bwana, mzee Baba Askofu Mzee Sichembe anawashukuru sana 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 wanachama wote, anawashukuru sana sana kwa jinsi tulivyojitoa kwa hali na mali. Kwa kweli anashukuru. Hata si wenyewe mzee tunamshukuru pamoja na kamati yake yote ya ujenzi, kwa kweli tunawapongeza sana kwa kazi ngumu waliofanya kwa kweli.
Kwa jina naitwa Rebeka Siwale, ni mkazi wa Majengo Tunduma.
Mimi kwa siku ya leo tumekuja kutoa harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la baba yetu Sichembe ambaye ni baba yetu Chilipamwa wa Papa Tunduma. Lakini sisi kama watoto wa Chilipamwa wa Tunduma tumeamua tuje tuwaunge mkono kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Hapana, tumeona kwa sababu ni watoto wazao hapa hapa Tunduma na ni watoto ambao tumezaliwa hapa hapa. Tumeona kanisa letu ni kanisa ambalo limezaliwa hapa hapa Tunduma. Tumeamua tuje tutoe kama watoto wa Tunduma, tujenge kanisa letu, na sio kwamba tunajenga kwa sababu tunaabudu hapa, hapana. Tumekuja kama watoto hapa nyumbani, kila mtu anaabudu anakoabudu, lakini tuliwiwa na kuvutiwa kwamba kwa sababu tuko kwenye ujenzi wa kanisa la nyumbani, twende tukajenge kama tunavyojitolea. Kuna misaada tunatoa sehemu mbalimbali, kuna watoto yatima tunatoa. Tukaona si vyema kila siku kwenda kwenye vituo vya watoto yatima tu, tukajenge na hekalu la Bwana. Tukaleta kichache.
Kwa majina anaitwa Cynthia Tom Mwaitege. Letu ni sadaka ya ujenzi.